Yalikuwa mazuri. Ahsanu amala, nani atakayekuwa na matendo mazuri? Allah subhanahu wa ta'ala hakusema akthara amala, muwe na matendo mengi. Alisema ahsanu amala, muwe na matendo mazuri, kwa sababu kuiba ni matendo, kuzini ni matendo, kuwanga ni matendo, kufanya hivi ni matendo, kuua ni matendo, hayo yote ni matendo, lakini Allah ameshakwambia ahsanu amala, uwe na matendo yaliokuwa mazuri. Tumsalie Mtume. Sasa wewe na mimi ambao tayari tumekwisha kuwa na akili zetu timamu, Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwingi wa huruma, baada ya tu ya kweli mwingi wa huruma, akasema nini? Akatuumbia, akatuteremshia sisi Qur'an. Ukisoma ndani ya sura Ar-Rahman, allama al-Qur'an. Ndio nini? Khalaqa al-insan. Tumeumbwa wanadamu tayari, tumekuja duniani tukiwa tayari tuna mwongozo wetu Qur'ani, lakini sisi, mimi na wewe ambao umri wetu umeshafikia baligh, hatutaki kuifuata Qur'ani, tunafuata dunia yetu. Huu ni msiba mkubwa.